Okay, pengine nadhani Mr. Pimbi nataka niweze kupata fakti zako. Najua wewe ni mzee wa fakti na hapa nipo katika empire yako ya Pimbi Empire, the home of fact. Nataka nipate fakti yako kuhusiana na watangazaji wawili kutokea media tofauti tofauti. Hapa tuna Dida kutokea Wasafi and then hapa tuna Riyama Ally kutokea Crown FM. Riyama ni mwigizaji na tunamuona katika baadhi ya movie zake akiwa na chamba, lakini Dida kutokea Times FM mpaka Wasafi tunamjua the way ambavyo wanavyotangaza michambo yake. Watu wanataka kujua bwana, kazi ipo wapi sasa kati ya huku ama huku? Yaani kati ya Dida na Riyama, nani ndio bingwa kuweza kuchamba na kipindi chake cha Jirani kita dhidi kipindi cha Dida cha Mashamsham?
Kile kinaitwa cha Dida kinaitwa Dida Mashamsham. Au okay, ni Dida na nani? Na yes. I say Dida hamwezi Riyama Ally hata kwa nukta. Riyama Ally kuchamba sio kazi yake. Kuchamba ni asili yake. Yaani ni nature ambayo Riyama Ally amezaliwa nayo.
Okay, tustiki hapo hapo. Kuchamba sio kazi yake. Kuchamba ni asili
yake. Kwa hiyo kile anachokifanya Riyama Ally akiwa Crown FM na Crown TV anafanya uhalisia wake. Ogopa mtu akiwa anafanya uhalisia wake. Ogopa sana, muogope mtu wa namna hiyo. Yaani yeye haigizi, anafanya uhalisia wake. Mtu wa namna hiyo unapaswa kumwogopa kwa sababu anafanya for the talent. Anafanya kwa kitu ambacho amezaliwa nacho na asili yake. Kuna mtu anafanya kitu kwa kujifunza. Kuna mtu anafanya kitu kwa sababu labda kwa mazingira aliyokulia. Dida hajui kuchamba. Dida anaongea tu kwa spidi. Riyama Ally ni hatari. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kipindi cha Riyama Ally kitakuwa ni bora sana na kitapendwa sana kwa sababu ya kwanza ukiwa mchambaji lazima lugha ya Kiswahili ikae vizuri. Sawa? Riyama ni mtu wa pwani, Mzanzibari if I'm not mistaken. Wazanzibari wanajua kuzungumza Kiswahili fasaha kabisa, Kiswahili vizuri, na kuna maneno yale ambayo yanastahili katika uchambaji ambayo Riyama Ally anayo. Umeelewa? Tunatoka hapo tunakuja Riyama Ally ni mwigizaji. Siku zote kazi kubwa kwa mwigizaji ni kuwa na uwezo wa kutengeneza maneno, kuwa na uwezo wa kupika maneno mapya ambayo inawezekana hayajawahi kusikika sehemu yoyote, yanaanza kusikika kwako. Ndo kazi kubwa ya mwigizaji. Kuongea kwa mwigizaji ndo kazi yake, ndo shughuli yake. Sasa imagine Riyama Ally, yeye nature yake ni kuongea, nature yake kuchamba, ndo nature yake. Riyama Ally huyo huyo ni mwigizaji, nature yake ni uigizaji. Baba, kuna balaa, kuna combination kubwa hapo ambayo Riyama Ally anakwenda kuitengeneza pale Crown FM. Kutakuwa ni shida. Itakuwa shida kubwa sana.
Okay, kuna moja ya mtu ambaye jana niliketi naye tukapiga story sana kuhusiana na kipindi kipya cha Riyama Ally pale Crown Jirani. Akaniuliza kwamba itakuwaje ama Riyama Ally tunavyomjua katika masuala movie, inaonekana kwamba katoka na kijiji chake katika Bongo Movie kakihamishia pale Crown FM. Ukweli upo kweli hapo?
Ni uhalisia. Ni sawa sasa hizi umchukue Jonas Mkude au John Bocco au vyovyote vile Aziz Ki, wachezaji tofauti tofauti, wale wana fan base ya wachezaji. Kwa unavyomchukua mtu kama yule anahama na kijiji cha fan base yake, mashabiki alikuwa nao. Riyama Ally ni mwigizaji muda mrefu sana, mkongwe. Ana mashabiki wengi sana kwenye industry ya Bongo Movie, lakini hata wengine ambao hawashabiki Bongo Movie wanampenda Riyama Ally. Kwa hiyo moja kwa moja anavyokwenda Crown FM, tafsiri ni kwamba wale mashabiki zake kindakindaki wanaompenda wanakwenda naye. Kwa hiyo anakwenda kuongeza idadi kubwa ya wasikilizaji pale Crown FM kwa kupitia kipaji ambacho kwanza yuko nacho, tofauti na mtu ambaye anaenda kujifunzia sehemu fulani. Riyama Ally tayari ni brand, kwa hiyo anahama na watu wake kwenda Crown FM.
Pengine ndio hiyo sababu ambayo Alikiba ameona kuchukua brand ya Riyama na kuhamishia pale ili kuweza kupata mashabiki wapya katika redio yake.
Amekiona hicho kwanza brand, lakini mbali na brandi, uwezo mkubwa wa Riyama kuweza kuchamba, kuongea, kujenga hoja ni vitu ambavyo Vinamata sana, lakini pia uwezo mkubwa wa Riyama kuweza kuongea lugha ya Kiswahili kwa ufasaha ni vitu ambavyo vimempa nafasi pale Crown FM. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zimemfanya Alikiba kumsaini Riyama Ally. Dida ni mdada ambaye huwezi ukaenda kusikiliza kipindi chake ukasikiliza kitu kipya. Kila siku ana vitu vile vile. Umeelewa? Sauti kali, kuongea kwa spidi, ni hivyo tu. Lakini Dida sio mzuri kwenye kuchamba. Exactly. Yani Dida sio mzuri kwenye kuchamba. So hicho ndo ninachoweza kuzungumza kwangu mimi.
Okay, nataka na hii pia tuimalizie kwa sababu time yetu inakwenda mbio sana. Imeonekana kwamba hii radio ya Alikiba inakuja kwa kasi sana kiasi kwamba imeweka baadhi ya rekodi hasa kipindi chake cha Clown Sports na vipindi vingine Castle ile ya kikeke ile vitu kama hivyo, lakini The Throne ya kina Dula Planet. It's like kwamba Alikiba kuna vitu ambavyo amevifanya vimezaa matunda mapema sana, jinsi yani tofauti na vile watu ambao walikuwa wanadhani kwamba Alikiba atashindwa, vitu kama hivyo.
Moja ya vitu ambavyo binafsi vimenishangaza sana ni pamoja na Alikiba kuweza kuifanya Crown kuwa kubwa kwa muda mfupi. Hivi ni vitu ambavyo vimenishangaza. Mimi niliwahi kuamini kwamba Alikiba hawezi yale mavurugu vurugu, lakini kumbe ni kitu ambacho alikuwa hajawahi kuamua tu. Lakini sasa we can see namna ambavyo Crown FM imeweza kuwa kubwa kwa muda mfupi. Lazima tuwe wawazi. Crown FM imekuwa ni radio na TV kubwa kwa muda mfupi sana. Zimekwenda ku take over kwa muda mfupi sana. Na moja ya vitu ambavyo Alikiba amefanikiwa ni pamoja na teuzi zake. Kuteua watu wafanyakazi wake pale mapresenter. Ukiangalia Jo Flair kutoka EFM, lakini pia ukimwangalia Babu Kaji naye kutoka EFM, ukiangalia Hans Rafael kutoka Wasafi TV, moja ya watangazaji wazuri wachambuzi. Mimi namuita Hans Rafael namuita kama Fabrizio wa Bongo, moja ya watu ambao wanajua kwelikweli kulichambua soka, lakini pia pale unapata tetesi za uhakika kwa Hans Rafael. Kwa hiyo kwangu mimi Alikiba hizi teuzi alizozifanya amefanya teuzi sahihi, na ndio moja ya vitu ambavyo vimesaidia pia sana kwenda radio yake pamoja na TV ya Crown FM kwenda kwa kasi kubwa sana. Lakini lazima appreciate Alikiba ni moja ya wasanii ambao wana brand kubwa sana. Hivi ni vitu pia ambavyo vimesaidia Crown FM kwenda mjini. And kwa kasi nayoiona ya Crown FM, tutegemee kuiona Crown FM ikifanya vizuri zaidi ya hapa tunapoona, kwa sababu kasi ya Alikiba ni kubwa sana mpaka inaogopesha.